Wabunge wetu wametumika vibaya sana na William Ruto. Ameita Muthoni, amemwambia, wewe ambia hii wa Meru ya kwamba animal feeds nimepunguza bei, nimeteremsha. Na huyu Muthoni ni mkulima na anajua haijateremuka, lakini kwa sababu huyu wabunge wetu wamebewa akili na William Ruto, whatever anaambia wafanye ndio wanafanya. Akaambia Muthoni kwenda sema nimeteremsha bei ya animal feeds. Alipigiwa kelele na Wameru. She was very embarrassed. Sasa niseme William Ruto, tafadhali, mimi sina shida na wewe kuinvest Meru, no, but I have a problem ya kwamba the only project imefanyika Meru ni ile hoteli umenunua na unajenga barabara na pesa ya umma. That's my problem. I have no other problem. You can invest if you want, lakini si utufanyie kazi, si utumie pesa ya umma kusaidia watu ya Meru. Sasa unasema utapeana sete Meru. Nimekuwa na wazee ya Imenti jana usiku, amesema fas kama atapeana sete ni sawa, lakini tunaweza amini mtu amesema leo pale makutano, tukimwangalia ati yeye ni Mumeru na tunamwangalia na macho, eh? Sasa wazee wanasema hii mtu uongo wake umefika kiwango ati naambia Wameru yeye ni mume. William Ruto has now become a pathological liar that he believes in his own lies. Ati anasimama pale makutano, ameangalia Wameru namna hii kwa macho na hawezi ona aibu, na ni Wameru wanaambia ati yeye ni Mumeru. Sasa wazee wananiuliza kama anatudanganya ni Mumeru na tunajua si Mumeru, hii anasema ya city, hii anasema ya barabara, hii anasema ya SHA, kuna mtu anaweza amini? Hao wazee wakaniambia, in fact we have a doubt kama kabisa huyu William Ruto hiyo ndio jina yake kamili. It's not, you cannot now confirm whether he is the same person. So wewe rais, maneno ya uongo, you cannot run away with it and nobody can believe you. Because if you can come to Meru and you say you are Meru, my friend, hata kwani unatubeba ufala namna gani? Surely. Na una haya. Na nikaona mtu ya Soprano anafanya kichwa namna hii. Si mliona akifanya kichwa? William Ruto akisema ni Mumeru, Soprano anasema